Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana katika Soccer City FNB Stadium, katika robo fainali ya kwanza ya kombe la Klabu Bingwa Afrika, hapa ni wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Kaizer Chiefs au Kaizer Chiefs dhidi ya Simba Sports Club. Ni mchezo ambao ulikuwa ni mtanange mkali sana na Simba wakakubali kichapo cha magoli 4-0. Baadhi ya viongozi wa Yanga nimeona wanazungumzia matokeo hayo ya Simba ya kufungwa magoli 4-0. Huyu anaitwa Hassan Bumbuli, afisa habari wa klabu ya Yanga Sports Club, akizungumzia matokeo hayo. Ameposti video fulani ya mzee fulani hivi anacheka na chini ameweka ujumbe kwa kuandika hivi, eti wote tuko kusini. Hehe, anaweka emoji za kucheka kwamba sisi wote tuko kusini, hapa akimaanisha matokeo ya jana ya Simba kufunikwa magoli 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs. Huku pia akaposti goli la kwanza la Kaizer Chiefs ambalo waliifunga Simba, na bao hilo kama kawaida ilitokea kona, kona hiyo ikapigwa, mchezaji wa kwanza akauongezea mpira ule kasi na mchezaji beki wa Kaizer Chiefs akaja kumalizia. Hilo ndio lilikuwa ni bao la kwanza, lakini nimekuwekea picha, sijakuwekea video. Na chini huyu afisa habari wa klabu ya Yanga ameweka ujumbe kwa kuandika hivi, Saido anachonga kona maridadi kabisa, Tuisila anacheza oh Yakuba, yani ni vile vile, ndio maana waamuzi wetu wanaishia Luangwa tu. Kwamba kama jana tukio la Yanga lilivyotokea, Saido anapiga kona, Tuisila Kisinda anauongezea, alafu Yakuba anafunga. So na jana ndivyo ilivyokuwa katika kombe la Klabu Bingwa Afrika, bao la kwanza lililofungwa na Kaizer Chiefs, ilipigwa kona, mchezaji mmoja akauongezea kasi, alafu mchezaji wa Kaizer Chiefs beki akaja kumalizia. Ndio kama vile vile kwa Yanga, japo goli la Yanga lilikataliwa. Sasa na huyu huyu Hassan Bumbuli ametumia yale matokeo mabovu ya Simba walioyapata siku ya jana kuzungumzia tukio lililopita, tukio la mchezo wao dhidi ya Namungo kwa siku ya jana, mchezo ambao ulichezwa majira ya saa 10, huku mchezo wa Simba ukichezwa saa 12 majira ya South Africa na majira ya saa 1 kwa Tanzania. Ya ameandika ujumbe huu, lakini pia kupitia ujumbe huo chini tunakutana na comment mbili. Huyu anaitwa Simon SQ. Simon huyu alikuwa ni kaimu katibu mkuu wa klabu ya Yanga. Yeye anasema hivi, kwani busara inasemaje ati Hassan Bumbuli? Lakini pia na kaimu katibu mkuu wa sasa ndani ya klabu ya Yanga Sports Club CPA Mfikiro, naye anasema hivi, ingekuwa Bongo hapo ungeambiwa mpira umetoka. Wote wakizungumzia tukio la goli la kwanza walilofungwa Simba, lakini wakililinganisha ni mfumo ule ule kama goli ambalo Yanga Sports Club walikataliwa dakika 73 katika mchezo wa jana kati ya Yanga Sports Club lakini pia na Namungo. Mpira ambao ulipigwa na Saido, Tuisila akauongezea kasi, alafu likaja kufungwa goli hilo na Yakuba, lakini Renzman 1 akasema mpira huo umezungukia nje, akakataa bao hilo, kitu ambacho kilizua taharuki. Je, unazungumziaje kuhusiana na maneno haya ya viongozi wa Yanga wakiwatumia ujumbe watani zao wa jadi Simba, yani wakiwatania mara baada ya jana kupokea kichapo cha 4G magoli 4-0? Una yapi? Shaka kwenye upande wa comment, comment section. See you next.